Viewers, welcome back to my channel. It's Masindezi here. As you know, I'm a bushman. I'm a man who always walks in a village, showing you different villages, showing various cultures in various villages. And today I'm around two villages. There are two villages which I'm gonna share with you. The first village is called Igembe. You see this road where is heading, that's where I'm going. So first I'm gonna start with this village, then I will take you to another village which is called Rufungo. The village has got a lot of natural features, very attractive, very impressive, very wonderful. So what I can suggest is that please don't skip even a single minute of this video. Please watch this video from the beginning up to the end, because there are so many good and wonderful features which I'm gonna show you, which I'm gonna share with you, which are found in these villages, in these two villages. So please, please again, don't skip any point in this video. I suggest you watch the whole video so that you can enjoy what is within these videos and what is within this video. Okay, let us hit the road. Village Igembe. Today I'm at this village Igembe. Unaweza ukasimama tu hapo, utakuwa unaonekana tu. Ingawa I'm at this village called Igembe, and today I wanted to share with you the experience of Igembe. I want to show you how Igembe looks like at this village. And as you know, along this area we've got a lot of villages, but people along these villages deal mostly with the agriculture. So as well at this area you will see a lot of plantains. And as I promised you, perhaps I can even take you to some places, places of entertainment. For example, we have got one here. I'm gonna take you inside. Then we have got a place somewhere around there where local alcohol is being sold. I'm gonna take you again, and I will pass you to some houses. You can also see what people are doing around their houses. And I was eager and keen, if possible, to even share with you the kind of stuffs, the kind of food which is mostly used around this place. But it's mostly banana and the ugali. And if possible later, I'm gonna take you to another village which is called Rufungo. Also I can take you. And as well, I'm gonna share with you the experiences around there, around that place. Okay, let us walk around through this village, but let us begin with this place. I've got a lot of people. We've got some people around that place there. Let us get inside here, then I can take you. Kule ndo umesema kule watu kuweko ni mpaka kwenye saa 9, saa 9 hivi, si ndio?
Wapi hapa vilabuni?
Eh, kwa sababu
Eh. Ya nani ya msiba eh.
ya msiba kule. Ah, okay. Okay, so viewers,
Lakini ungekumbuka sasa jana ndio ilikuwa siku nzuri.
hapo jana nimesahau, jana nilikuwa siku ya soko.
Eh, ndio ilikuwa siku nzuri.
Eh. Leo hata kama itakuwa vipi watu watakuwa wachache tu.
Eh.
Okay, viewers.
Wengi wamebaki msibani na hapo wanakuja vijana vijana.
Sawa sawa. Yeah. Okay, viewers, a place which I was planning to take you, my friend here is telling me that today perhaps the turnout of people won't be good because we've got social issue. We've got a date around this place. Many people have gone there, so even at that place we call it club, people can be very few. So perhaps I won't take you there, but only to other areas. Nataka nizunguke zunguke,
Mpaka Mfingo.
Mpigie mwalimu.
Nataka nifike hadi Rufingo.
Namsubiria hapa sokoni.
Nataka nifike hadi Rufingo. Wewe kwanza niwachie kwanza wadau kidogo ndani hapa, alafu Then nitaangalia. Okay, viewers, let us get inside here. If we can get some people around this place. Jamani, kwema? Mambo yanakwendaje? Poa poa. Huko nako hamna wadau. Ah, huku na penyewe watu wenyewe wako wawili tu ndani. Kwa hiyo ikiwezekana sasa hivi.
Maana huu ni muda wa kuzika, wote vijana wote wako huko. Mimi mwenyewe ningekuwepo huko huko chini, ila kuna mtu sasa namsubiri hapa msibani hakufahamu kila mtu nishuke naye.
Sasa hapa ngoja tu nichukue bodaboda niende Rufingo. Unajua Rufingo sijawahi, nimewahi kupita mara moja tu.
Huko Rufingo tutamkuta nani pale shuleni?
Ah, pale kijijini pale hakuna watu vijijini pale.
Kuna vilabu hapo hapo shuleni hapo zahanati kuna vilabu chini kidogo.
Lakini hakuna kasenta center kama hivi. Sio kama hivi, kama kasenta kama hivi.
Ni vilabu tu kama hivi hapo.
Vile vya kule. Ila kupata kwamba kuna kisenta kama hivi hakuna.
Hamna.
Hamna.
Mpaka ushuke Itete.
Ah, Itete. Itete kwa bodaboda ni shilingi ngapi?
2000.
2000. Bajaji hazifiki.
Zinafika ndio zinaishia hapo hapo.
Nazo 2000.
2000 mpaka 1500 kidogo.
Bajaji.
Ila kwenye pikipiki ni 2000.
2000. Ah. Huko sina haja ya kwenda huko. Sababu nako naweza nikaenda nako nisikuta cha maana. Ina maana bodaboda na wenyewe shilingi 2000 unaweza kaenda. No, shilingi 1500.
Na kwenye nani 1500
Kwa bodaboda.
Kwa nani kwa bajaji.
Kwa bajaji. Bodaboda ni 2000.
2000.
Okay.
Hapo tungejua tungeazima yeye adogo si ameenda msibani hapo umeiacha.
Ah, yuko wapi dogo yuko wapi?
Yule ambaye mlikuwa mna
Ah, tulikuwa tunacheza ambaye tulikuwa tunaongea naye hapo.
Kwenye mambo ya nani.
Ah, pikipiki yake iko wapi?
Hiyo hapo. Hapo namba yake sina.
Tena huyo tungemchangia tu hata buku tu ya soda huyo. Uongo?
Halo.
Kwa hiyo namba yake umesema hakuna.
Namba yake hapo inaweza kupatikana kiurahisi hapo.
Hebu itafute namba. Okay, viewers, with my friend here, we are looking for transport.
Kopa hapo hapo kamesimamia nani muziki.
Huyu hapa.
Amesimamia muziki sasa.
Huyu.
Ah, si yule umemsahau.
Ah, okay, hebu muite. Au hebu muite kwanza.
Wewe Dani.
Njoo. Okay, viewers, we have to arrange transport here with this guy around this place. If he can borrow us a transport, let us talk with him. Oya, sisi tunamhitaji huyu hapa bwana. Wewe hapana. Sasa hapa tuongee issue moja. Ingawa pia niko na rekodi hapa.
Hiyo. Habari.
Sasa bwana, nataka tuongee dili moja. Unaonaje hapa? Yaani tunafanya kama kusaidiana, ukinisaidia pikipiki hapa ngapi nikuchangie buku mbili. Tukimbie hapo Rufingo kwenda na kurudi na mshikaji huyu.
Rufingo. Sawa, inawezekana.
Twende na mshikaji huyu. Si ndio?
Twende.
Tuchangia hata buku mbili kishikaji au si?
Sawa.
Poa, basi ngoja tukimbie hapo.
Rufingo kilabuni pale pale.
Amesema shuleni.
Shule ni yako kule sekondari.
Yaani Rufingo lengo langu nani kafanye video pale. Sasa sijajua pamekaaje kaaje pale yani. Kwa mazingira ya Rufingo unavyoyafahamu.
Ah. Utachagua tushuke lakini sekondari si mitihani ulimaliza sekondari kule. Wa form 3.
Sekondari tena umeshamaliza.
Basi unaweza kashuka ukaangalia ukaenda pale kilabuni Rufingo pote tukaenda.
Na mimi ndio nilikuwa nasema Rufingo kilabuni pale.
Yeah.
Nasema pote tunaweza tukaenda tukashuka mara moja Rufingo akaangalia kana mazingira au tukatangulia kilabuni.
Sawa sawa.
Tukatangulia kule shuleni akiangalia mazingira akiyapenda tutafanyia pale pale, kama hajapendi tunashuka pale mara moja Rufingo.
Yeah. Twenzetu. Poa poa. Okay guys, we have agreed on this guy here.
Hapo nabidi msilimu.
We have to take transport here. You take a boda boda, then you have to drop there.
Wenzetu.
Futa machozi anajibu.
Sasa unajua nini?
Sauti yake Bartolomayo
Hivi hajafungua pale mke wa nani?
Pana.
Wa Ruvanda.
Lupana. Hamna, hayupo.
Yule mwalimu hayupo.
Alio.
Nitaka niache mwamvuli pale.
Kama mvua naweza nikuachia sehemu yoyote, si tunarudi wote.
Yeah, weka buchani mwamvuli.
Weka buchani huko.
Okay, viewers, we are taking this, then let us go. Come on, mbona shangaa?
Ana menya hapa kuchanganya sipo tupeka na ati ukakuskuru kiredo.
Twende naye, maana tunakwenda ni kama pia tunatalii.
Kwako dereva.
Dereva kwako. Okay, viewers, with my guy here, with my guys here, we are hitting the road toward that place. This road. Okay, we are hitting the road. It was on my way, I met this wonderful, wonderful feature. Look how this valley looks. This valley is so nice. This is the school, that's the second school around this place. You see, it's a village, but a school is well isolated down there along that valley. You see there, that is a school. So nice, so nice. Okay, with me, I'm still hitting the road with my guys there. So you can see this structure, so wonderful, so nice. Let us keep hitting. Viewers, let us keep hitting the Lord. Okay, viewers, let us go back with my guys around there. They're still waiting me. So let us hit the road and keep going. We've got our bike there. Okay, it's done. Okay, with our bike, let us go. Viewers, do you see there how the structure is so nice, so wonderful? See, this is the beauty of Tanzania. Look how it is, so nice. Okay, with us, we are still hitting the road, going somewhere where I want as well to show you the structure, the experience of these villages. This is the beauty of Tanzania. Look at those escarpments, look at those hills, those valleys. We got the students, these are coming from school. It's a nice structure, wonderful. What viewers, you see, look there, nice features.
Hiyo hapa ni
Ndio vilabuni Lufingo hapa.
Ndavirabuni. With my friend here, we are passing in these areas. I want to show the experience, the structure, the activities, how people live around these villages. Here we have got this valley. Look at it. It is a nice valley. These are what we call club in Swahili. The Swahili kind of local beers around this place, but the place is not so big. A village is called Lufingo, si ndio? Hapa inaitwa Lufingo.
Lufingo.
Yeah, it's a small village with these scattered houses. No doubt you can see. So it's not so big. The area is not so big. Perhaps that valley down there. Hawa makamanda wa mji.
Eh.
Okay.
Habari ya kupotea. Sawa. Ona
Jamani, kwema, mambo yanakwendaje?
Shwari bwana.
Okay, umesema Devota ndo anauzia hapa. Ngoja nimcheck kwanza. Okay, let me check a certain lady here. She's having. Wa Devota. Leo nimekuja kutembea kwenu huko. Umesikia? Leo nimekuja kutembea kwenu huko. Nikasema sasa tena nikamwambia mama yako kwamba kesho nataka nikamtembelee Devota. Jamani, kwema?
Salama kabisa.
Shughuli vipi? Samahani msije mkashangaa mimi nachukua chukua video, kwa hiyo na video zangu huwa na kazi zangu.
Yaani sasa hivi video hiyo kurekodi kama already fulani unakuta sehemu wakati
Kwa hiyo unapofika sehemu lazima kwanza unawaomba watu. So unafika tu yeah.
sasa mazingira tu kidogo.
Yeah. Kuwa na amani, wewe kuwa na amani. Yeah. Wewe kuwa na amani, yeah.
Sawa na amani, lakini sasa tukitoka sasa ni mtu fulani amekaa. Wengine tumefahamika sasa.
Na uzuri ni kwamba kwanza video kama hizi kwanza Watanzania hata watazami wala. Au Devota naongo. Devota, mara ngapi umeangalia channel yangu wewe?
Hapo kama naweza Dar es Salaam, lakini mitaa ya huku kwetu kidogo tukae chini.
Mmoja wapo hapo muulize. Toka umesubscribe mara ngapi? Ah, hizi video wanatazama wazungu tu hizi.
Sawa sawa. Basi kama za wazungu ni sahihi.
Lakini Mtanzania mwambie Facebook, TikTok, lakini YouTube hamna kitu.
Na Tanzania kidogo.
Hebu hongera ofisi, naona ofisi kubwa.
Kidogo.
Biashara inaendaje lakini?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Kwa hiyo huku ndo umejichimbia.
Tatamia hapo karibia kurekodi.
Kama pale unaumwa, yani mwili
Unaumwa nini?
Tena vitu.
sio ma, yani sielewi.
Sasa wewe kwani usiende hospitali?
Kwa kutoka
Namsubiri nani arudi hapo hapo chini.
Sababu unaonekana kwamba kweli unaumwa.
kwa pala kwa wakati kama kama
Ndio naita hata kujishika na shida yani. Najisikia vibaya.
Maana hapa natakiwa ufunge ofisi uondoke au kuna mtu unamwachia?
Hamna, nitajikaza.
Kule.
Nyumbani ninapokaa sio mbali.
Ninga bagie sana mtu wewe tu.
Ah, kwa nataka kwenda nyumbani.
Nakaa hapa.
Kwani si hapo hivi?
Hapa shambani kwetu hapo kwa
Hapo ndo kwa bibi. Ndio mnaonyesha boda boda. Poa poa. Ah. Yeah, viewers, I've got my daughter here. She is having this shop around this village. Panaitwa Lufingo, si ndio? A village is called Lufingo. I've got my friends having a kind of entertainment in here.
Center, Lufingo Center.
They are refreshing mind. Yes, having beer, very modernized. Huko pia, yeah, mambo ya banana hakuna.
Safari laga. Ah, no.
Hautakiwi kijana kunywa banana bwana. Sasa
No, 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 huko no, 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 haipo.
kijana anatakiwa, au unakosea bwana mzee?
Ah, sahihi kabisa
Kijana hutakiwi kunywa banana bwana.
Kwanza sisi kwetu banana chipo ukikuta hapa ni hatari.
Yaani mwongea hapa, yani si banana tumekataa.
Ila nimekuta pale chini pale zipo.
Kuna mtu tu alikuwa amezinunua sehemu hapa yani.
Zilikuwa za muda mrefu zilichoka, wateja walivyo mind hayarudi tena kuleta.
Na siku hizi naona hata Ibungu penyewe hizi pombe hawanywi banana hizi. Naona siku hizi wanaona tu migari inapeleka, sio si anapeleka sijui Chunya huko ndio anapeleka siku hizi.
Bana.
Za umu.
So viewers, I'm having my daughter here. She is having a small shop, some kind of stuff, so you can see sodas, whatever, a lot of things. A lot of people having entertainment, enjoying around this place. So it's nice. Devota, video zangu huangalie kwa nini?
Kwa hivyo kata tayari hapo Baraka.
You don't watch my videos.
Ni zoezi tu.
Why?
Alafu huku mtandao wenyewe ni changamoto. Sasa hivi nimeanza kutumia Voda afadhali.
Unatumia Voda.
Sasa hivi nimeanza kutumia Voda. Ila mwanzo Tigo ilikuwa inanisumbua.
Ni mtandao gani ambao unasumbua zaidi huko? Tigo. Halotel inazingua nayo huko.
Ah, ipo vizuri, ila sasa wadau ni wachache.
Haya laini zitakuwa nyingi, simu zitakuwa laini nyingi.
Halotel at least. Umeona hapo kwangu.
Inasema hata Voda na yenyewe ndio kasoma. Ndio mteja kwa anakuita.
Huh? Okay, viewers, I'm done with this village. You see this village? I think you saw this village, this building. Tunataka mpaka watu wa Ulaya wajue na huku panafananaje huku. Tunataka watu wa Ulaya wajue mpaka na huku.
Najua unachukua kitu wewe.
Watu wa Ulaya waijue Rufingo.
Wewe ni mtoto wa nani? Wewe Noki?
Mimi nakaa Ibungu.
Ah, karibu.
I'm serving my horse here. See, that man was joking with me. Look how this area is so wonderful. Do you see? The area is so wonderful, so nice. Viewers, really Tanzania is blessed. We've got our boda boda is coming. Do you see? Okay, with us, let us drop there. We're going down there. Oh, I said taratibu, hapa atapita kweli. Okay, with us, let us leave the way so that this man can pass here. So nice, so wonderful. Viewers, this is one among the beauty of this place. The place, as I always tell you, is so nice. Beautiful features, beautiful structures. No doubt you can see. So wonderful, very suburb. The area is so interesting, so nice. You see these houses down there. Okay, today I was bringing to you this video from Rufingo village. I've done with the village. A village is around there. It's a small village, but nice as you can see. But I did forget to take a video from those guys are playing pool there. Kuna jamaa anacheza pool pale. Tujia tuoneshe watu kwamba hata vijijini pool inachezwa huko.
Pita hapa tu, niko hapa hapa.
Twenzetu. Yeah.
Nataka nikacheze mwenyewe.
Twende ukacheze. Guys, I've seen guys playing pools there. Si bado tutashuka tena hii njia, si ndio? Yeah. Subiri hapa.
Yote napiga kusema huru twende bao tena.
Yeah. Sawa. So those guys, even in the villages, we play pool. I've got my guy here.
Baraka, Baraka.
Jamani, msije mkashangaa tunachukua video. Niko na kamanda wangu hapa. Kwa hiyo msije mkashangaa jamani, tunachukua video, tunachukua video. Ukifika sehemu lazima kwanza uwaombe watu. So unafika tu unachukua tu video. Sasa tunafanya video za vijijini huku. Watu wajue kwamba hata huku kuna burudani, wasifikiri ni mjini tu.
Ah, usi.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Okay, viewers. See, these guys are playing. This is kind of snooker here. It's a pool. My guy here. You want to fresh mind. Okay. Let us see who gonna win here. Tuchange na Kiswahili kidogo tuone sasa nani atakuwa mshindi hapa. See, viewers, we are in the middle of a village, the midst of a village. Do you see? Look at that structure, so wonderful, so powerful, very attractive. Look. Okay, we are playing a pool here. These guys are playing here. Let us see who gonna win. Tuone nani atashinda sasa. See?
19.
Ndio.
Yes. Let
Vile kwa ngapi?
us check this guy.
11. 11. Pamoja mjaye kwa inaonekana.
You see?
Ifike 19, ifike 17.
Yes. Kitu kimeenda hicho. Hivi Gembe kuna pool? Pale Gembe pool ipo?
Ipo.
Sehemu gani?
Pale pale pale.
Let us see how we hit this ball. Oh, yes. There it goes.
Anacheza 12.
Let us see there. Yes.
39 kama sikosei.
How we gonna play this ball here? Oh, he missed the ball. Amekosa hapo.
Alikuwa anapewa 13.
Okay, viewers, you see the white ball has entered, so the guy has lost.
Ana 50.
This guy is lost.
Apunguie jope.
Apungue.
Avujise pagaragara.
Okay, look at it. Okay.
Chuma ya mwisho.
There it goes. Kitu kimeenda hicho.
Imeisha.
Kuikuta inaonekana.
Kuikuta hiyo
Kweli uko chita mpira wa. Kuna waiti.
Okay, we have seen these guys playing pool. Look, we have got a lot of plantains. Look at that valley. But here guys are refreshing, having this pool table.
Okay, na kondolelo.
See that one? Those houses.
Panyange pala lijala. Hapo kwa mandhari ya vizuri.
Okay.
Ama. Kwa sababu kiko wana kwa kadi pamoja. Sasa ukasikia mikelele ukifika tu pale.
Wanasemaje? Wanasema
Kumbe Kinyakyusa wewe.
Kinyakyusa nakisikia ila kuongea ndio siwezi.
Ikaja patari.
Sasa mtu nimekaa miaka 3.
Manake siko kono lenga kwende kwa mwangaja ya pamragara ya kumragara.
Hivi jili pakati papapo.
Nikakutali kwe.
Parapara kandi akamba kala katito hivi.
Kijana kama kiswati kuja.
Kiswati Kila konga papacha ya papo pekato kuliko.
kila kiswati. Kojera na kojera. Hapo mandhari.
Okay, viewers, around this village we have got this beautiful feature. It's like a valley down there, you see that river. So that's where I'm going with these guys. Huwa sipendi kuwasha screen ya mbele kwa sababu watu wengi akiona akishajiona tu hapa hivi unakuta sasa bora hivi mtu anakuwa ajui kama, yani anakuwa ajui, yani wewe unamwambia kama tunafanya video lakini anakuwa ajui kuliko anapokuwa anajiona. Yeah. Lakini hapa wote hapa tunachukuliwa. Okay, I'm dropping down there. My guy is holding a camera for me, then I'm going down there. Let us go so that I can show you what is down there. It's like waterfalls. Okay, let us go. Shuka. Shuka, shuka. Bwana, ngoja tufanye hivi.
Au tushukie.
Hii issue simple sana. Ngoja, tunatoa viatu.
Sisi tunashuka, tushuke wewe tuchukue.
Unajua labda zinateleza tofauti na nyinyi na nani zenu. Twende. Okay, kamera sasa, angalia kamera kwa makini huko. Kisha nachukua kila kitu. Kamera. Kamera kitu nachukua kila kitu.
Mimi haya sasa nyani kidogo.
Hapa njoo unyuke hapa. Mimi raba zinakula sana hizi.
Sana.
Okay, viewers, now I'm holding a camera. Let us go down there. Umeona labda zinavyoteleza kwangu hizi.
Hamna, anatakiwa tu makini.
Okay. Let us go down there. Okay, viewers, you see that Malaba, that waterfalls. This is one among the pictures which is found along this place. So wonderful. Look at those guys having shower. Ama dogo wanaoga. See that waterfalls? See a wonderful place. Those are showering. See, so nice. Look at the guy there. So wonderful. Wale madogo wako wapi? Wadogo, haya maji sio marefu sana hapo. Look. So wonderful. So beautiful. Those guys. Wale madogo wako wapi? Ndio hapo hapo. So viewers, along this place, around this village where we got this kind of waterfalls, I can see this structure is so wonderful. You see, this is one among the features which are very attractive along this village. Guys, this is Tanzania. Once you reach Tanzania, expect to meet features like this one. It's a kind of waterfalls, so nice, so attractive. Look at those areas. Very wonderful, very wonderful. Let me show you. Look at that waterfall. So wonderful, so nice. Very impressive, very nice. Welcome to this beautiful place. You see how this area is so wonderful. Hivi mtu anaweza akafika pale kweli? Hakuna mawe chini pale? Ni mchanga. Viewers, this area is so wonderful. Look at that waterfall. Very nice, very wonderful. Look at that guy who is swimming along that waterfalls. I think it is so dangerous because you can be hit by. Ngoja nisogee kule kwanza kwa yule dogo kule. Look at that guy. He's having where? Viewers, that actually is so dangerous because if there is a stone there, that can be very dangerous. Do you see that waterfalls? Viewers, this is so nice, so wonderful. Look at that structure. Then start. Okay, viewers, I'm now moving from this area to another place. No doubt you can see the beauty of this place. The place is so attractive. I with my guys, I came with those two guys. Those young boys are sitting there having shower like that one, swimming around the water. I myself am afraid to swim inside that water. To be frank, I'm afraid. I'm afraid to swim under that water. Okay, From this place, it's gonna be the end of this video. From this place, I can end this video to another place. But okay, let us stop here, then I will continue our video. Okay, viewers, I'm done with this area. I'm moving from this place of waterfalls. No doubt you saw. So we are moving. We have done with this place. This is one among the impressive and attractive features which are found along this village of Lufingo. As I told you that I'm gonna be showing you villages with features found in those villages. So I have started with the Lufingo village, and I will be hitting different villages. With this village, I'm over. I'm done with this one. I was there. I finished that place. Look how the area is so nice, so wonderful, so suburb. Okay, viewers, please consider subscribing this video. If you are finding this video interesting to you, please consider subscribing, give a like this video, share this video to other people. Let us meet to another adventure video. It's Masindezi here, aka the Bushman. Keep liking videos, don't go away, keep stay tuned, keep watching my more, more, more videos which gonna be coming very impressive. Have a nice day.